Mtazamaji, tukizidi kutafakari hayo, serikali ya kaunti ya Kakamega ikishirikiana na mashirika ya kutunza mazingira imeanzisha mchakato wa kuhamasisha wananchi haswa wafanyibiashara umuhimu wa kutunza mazingira. Dan Dunde na Bwayo ni mwanahabari wetu katika kaunti ya Kakamega.
Akiongea kwenye uhamasisho huo, afisa wa mazingira Kakamega Jacob Juma Shamala amesema utunzi wa mazingira ni jukumu, huku akiwataka wananchi kuhakikisha wanaweka kanuni za usafi.
Mfanyabiashara vile chairman amezungumza na wengine, ikiwa wewe ni unapita njia tu, tuna sheria ambayo inataka wewe uchukumike kwa kulinda taka. Usiweze kuacha taka ovyo ovyo, kwa maana tuna sheria unaweza chukuliwa. Kwa hivyo tuna sheria ambayo imepita kwa saa hizi inaitwa Waste Management Regulations 2022. Hiyo inasema ukipatikana umechanganya taka ya kuoza na isiyooza unachukuliwa hatua. Kwa hivyo leo tumekuja hapa kuhamasisha wananchi. Unaweza kuwa mtu mwenye bodaboda, unauza mahindi, unauza nguo.
Shirika la Practical Action ni mojawapo ya mashirika yaliyo mstari wa mbele kuhakikisha usafi wa mazingira unadumishwa, huku wakiwarai wananchi kutumia sehemu ambazo zimetengwa kutupa uchafu. Daniel Mwaka ni afisa wa shirika hilo.
Shughulika na mradi wa Circular Economy for Household Organic Waste. Huu ni mradi ambao unatekelezwa na partners watatu ambao ni Practical Action, Regen Organics na County Government. Kwa hivyo sisi kama shirika la Practical Action ni kuwahamasisha na kuelimisha umati ama raia wote kuhusu mradi huu. Kwa hivyo ningependa kusisitiza tu mambo mawili. La kwanza ni kuhusu ile sehemu ambayo tumeitenga hapa ndani ya soko. Kwa njia bora zaidi, tafadhali tusitupe pale nje, tusitupe ovyo ovyo tukachafua pale mahali. Kumbuka kwamba tunalinda mazingira yetu, na tukiwa na mazingira safi mahali pa kazi.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko la Kakamega akifurahikia hatua hiyo ambayo itawahakikishia wafanyabiashara usalama wa afya pamoja na mazingira safi.
Leo hii mimi nashukuru sana Practical Action kwa kuchukua jukumu letu kuungana na serikali kuu ya kaunti kuhakikisha kwamba uchafu ya soko letu inasanywa sawasawa. Leo hii nachukua hii fursa kutangazia wafanyabiashara wote, ukiwa na uchafu yoyote mahali unafanyia biashara, usitupe takataka ovyo ovyo.
Wale wanaohusika na usafishaji wa mji wa Kakamega wakiwaonya wale walio na tabia ya kutupa ovyo ovyo takataka na kuwataka kufuata sheria.
Government of Kakamega itatembea ikituletea bins kama hizi, kwa sababu tutakuwa tumefunzwa vile tunatupa takataka yetu, tutakuwa tunafanya hivyo wakati tunapoletewa hizo bins za kutupa takataka. Sasa na usipofanya hivyo kuna penalty kutokana na Waste Management Sustainable Act 2022. Kuna penalty ambayo imewekwa usipotenganisha uchafu vile inafaa, vile tutakapoenda kufunza siku ya leo, ikuwe hapa sokoni ama pale ambapo unaishi, utawekwa ndani.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.